Stand up and pray. And if you are home, please close your eyes and let us pray. Thank you, Lord, for this day, Lord. You have protected us and been with us the whole week. From the time everybody were here, the time last everybody were here, and now no one has had injuries, Lord. We say thank you for your glory, Lord. You have been with us and protected us. Remembered each one of us. You have woken us up to go to church, and we thank you by doing this, Lord. In Jesus' name we pray.
Amen.
Now let's start with praise and worship. So, start.
Okay.
Good morning, everybody.
Morning.
Let's start with something ya kutuamsha, si ndio? Umeamka asubuhi, acha tukuamshe kidogo. So let's go. If you are happy and you know it, clap your hands.
1, 2.
If you are happy and you know it, clap your hands.
1, 2.
If you're happy and you know and you really want to show.
If you're happy and you know, clap your hands. 1, 2.
If you're happy and you know, nod your head.
Nodi, nodi.
If you're happy and you know, nod your head.
Nodi, nodi.
If you're happy and you know and you really want to show.
If you're happy and you know, clap your hands.
Nodi, nodi. If you're happy and you know, stamp your feet. If you're happy and you know, stamp your feet.
Your help today, Lord, as we continue with the Sunday school service, Lord. Help us, Lord, and please guide us. In Jesus' name, pray.
Amen.
Okay, let's invite Abigail to sing us some few worship songs.
Just open up your mouth and tell him he's worthy of our praise. Glorify your holy name. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Mwambie yale
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo.
maana yale
Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
yale
Yale umetenda Baba,
Asante. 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 Na mnisaidie kuimba asante. Asante kwa wema wako, fadhili zako. Asante kwa fadhili zako. Asante. We thank you, Lord.
Asante.
Thank you, Jesus. We thank you. We thank you, Jesus. Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kutukusanyisha hapa. Yeah, to gather us here this morning. We thank God for giving us an opportunity to worship Him and to praise Him this morning. And that's why I always say, you purpose not to come here in vain, but purpose to come and get something from God. Usikuje bure, lakini ukuje usikie na uweze kufaidika na yale Mungu anataka ujue asubuhi ya leo. So I want us to go before the Lord. 1 minute. You tell God, as I remind you, that God, I have come in your presence because I want to meet you. Not that he was not there at home, but this is a gathering of the faithful. And you want God to bless you as he blessed any other person here. So nataka dakika moja because nisema nyote mmefunzwa kuomba. Mwambie Mungu, nimekuja hapa nikusifu na nitafute uso wako. Wacha nisitoke kwa ule mlango wa hii madhabahu kama sijafaidika na neno lako. So I want to see people praying. Tell God, I want to get what you want me to get this morning. I want to see everybody praying. Ambia Mungu, nataka utofauti asubuhi ya leo. Utofauti na wale watoto wengine. Utofauti na wale hawakujui. Nimekuja hapa ni kwa sababu nataka kuonana na wewe. Nataka kusemezana na wewe. Tell God, I want you minister into my life. Kila mtu aombe because kila mtu amefunzwa jinsi ya kuomba in whatever simple way you can. Tell God, may I not go home the way I came. Repent anything you could have done that could make the Holy Spirit not move in you. And release yourself before God. Ili akufunze na no, God to do everything he need to do this morning to your spirit. Ukimwachilia roho wako atawale, he will do the necessary in your spirit. We thank God because he has gathered us here. Father, in Jesus' name, we thank you this morning. We give all the glory because, my Father, it's not in vain that you gather your people. We are young children here, my Father, but you have seen the need to come and seek your face. May you work in us, God. May you prepare us, Father. May you speak to our spirit. My Father, may you correct us where we have gone wrong. My God, we know we are prone to sin, my God, but we are here because your blood is able to wipe away every sin, oh God. My Father, give us, Jehovah, your spirit, my Father, that we may be able, my Father, to even to identify what you need, Jehovah, to do in us, oh Father. We thank you and we give all the glory. Bless these young ones, my Father, that, my God, they may open their hearts, that you may minister unto their spirits, my Father. We thank you this morning. We give all the glory, even for the others that are still coming. Minister unto them wherever they are. We give all the glory, we give all the honor. We pray this trust in Jesus' name.
Amen.
Amen. I want us to appreciate our praise and worship. Today there are very many, and we thank God because of that courage. I can see wengine wamejitolea kujoin the praise and worship, and this is the way to go. Sema, I must grow.
I must grow.
Mtoto akizaliwa, what do you expect? After some months, atoe meno. After some months, aanze kutembea. After some time, anza kuita mami. You expect growth. Si ndio kweli?
Yes.
Yes, hata Sunday school tunagojea hapo uanze kukua. Wewe si mtu wa kukaa tu kwa kiti tu peke yako. Peke yake, hapana. Minister to God where you can. If you know you have a voice that can glorify God, and all of us have, do the necessary. If you know you are not gifted, niambia teacher, on Saturday nipe dakika 5, I have a word. Then I'll give you 5 minutes because I want you to grow in the word. When I'll be old enough, who will preach? Semeni ni sisi. So and we start from down, down there. If you feel you are not very good at praise and worship, then you can be good in something else. You can ask for some minutes, you give us the word of God for 3 minutes. Or you can give us a presentation. Teacher, I have a song I want to sing alone. Teacher, I have a memory verse. Teacher, I have a poem. I want the gift that has been deposited in you ifanye kazi. Sawa sawa?
Yes.
Ile kipawa Mungu ameweka ndani yako na tuliongea mambo ya the fruit and the gifts ifanyishwe nini? Sema kazi.
Kazi.
Hiyo matunda ya Roho Mtakatifu na hiyo the gifts ifanyishwe kazi. I can see some gifts here. I have seen Sharon is a gift that has come. I have seen Steve. I have seen Virginia unakuanga? Virginia. I have seen Kamau. And I know I'll get more. Not necessarily here, even from where you are. Uniambia teacher, today I have 2 memory verses. Kama leo nani ako na memory verse? Kama leo, for example. For example, Toti come here. For example, Toti come here. Who has something else? Somebody else who has maybe a memory verse. You have a song. My twins, you don't have a song. Sunday, you don't have a song on Sunday. Sunday, you come with a song, eh? Yes, Sunday. Go and yes, you have something. You have what? You have a memory verse. Come here. Those are the gifts I'm talking about. Who else? I don't want to close anybody who has been ministered by God to come and minister to others. Nikufungie. Nani mwingine ako na kitu kingine? Kuna kingine kanacheka hapa. Eh? Kuna mwingine ako na kitu? Haya. Let me give these ones to give us the memory. Ako nayo? Haya, Sunday kuja nayo sawa, sister. Sawa. Ka memory verse kiasi. You have something also.
A memory verse.
You have a memory verse. Very good. Kuna mwingine nimefungia before we sit down. Haya. So you want to hear the memory verses? And then Sunday, I want to see more gifts. I want to see.
More
You can go and get a song, a sweet song. You come and minister to God. You get a memory verse. You get something that is going to minister to people. And those that are singing to do the same. Haya. Okay. Sema Toti.
Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Good. Give her a clap. A big clap. Aha. The next.
John 1:1, it says, "In the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God."
Very good. Give him a clap. Na mpe mzuri tafadhali.
Memory verse. John 3:16. For God who
For God left. For God left.
loved the world, that he gave his only begotten Son, that whoever believed in him shall not perish, but have everlasting life.
Good. Very good. Give the three a good clap. That is very good. That is very good. That is very good. So let's sit down and we give them a clap also. Even Teacher Cindy is there. Give them a clap for that. Yes. Very good. Next time, I want to see somebody like Virginia leading us in praise. I want to see Kamau leading us in worship. I want to see the new ones now doing something, isn't it? Even if it's one song, you lead us in that one. Sawa. Do you agree on that? Semeni yes. Saturday, I want to see somebody now introducing the service. Because all of us need to grow. Very good. I want to introduce another young new member of us called Hope. Hope, come. Kuna mgeni mwingine?
Pengine hajakuwa na sisi. Kuna mgeni mwingine mnaona hapo katikati yenu? Hakuna mgeni mwingine. We have a beautiful girl here. Do you see that beautiful girl? Hata anapewa microphone. Chukua. I want her to tell us her name. Yes.
Praise God.
Amen. Semeni amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Hope Praise.
Her name is Hope Praise. Yani zile nyimbo za sifa. So you must be a praiser. So on Sunday come with a song. Sawa sawa. You must, there's no way you can bear that name in vain. She's called who? Hope Praise. Yeah? Even me, I'll change my name. I'll call myself Rachel Worshipper. Eh? Unajua jina wakati mwingine, jina very good. Give her a clap. Wakati mwingine ukipewa jina baya unageuza sawa sawa. Kuna majina zingine ukipewa, unaitwa kijina kingine kinafanana na mnyama. Unakata, especially in our community where I come from. Unaitwa kijina kia mnyama wa ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. You know, Jogu. You know, you are called an elephant, Jogu. Unakataa. Ati Jogu, bogo. Unajua bogo ni nini? Bogo is a buffalo. Jao, jao is a calf. Majina ingine ukisikia mami amekupea kijina kenye hakieleweki, waambie mami nibadilishie. Na kama hauna niacha nitafute. Unajiita worshiper, sawa sawa. Worshiper Muthoni. Ati wa ng'ombe. No, that's very bad. Tafuta jina mzuri. Jina mzuri. So are you ready for the lesson today? Nisema hii ni nini? Hii ni darasa ndani ya kanisa. Na ile masharti yote ya darasa lazima ifuatwe. Are we together? Masharti ya nini? Haya, mtu mmoja akuja niambia kwa darasa yenu ni masharti gani inakuanga? Nani atakuja kuniambia the rules and regulations of your school, in your class? Ama hamuendagi shule? Nasema before corona. Come and tell me somebody. I'll call somebody. I'll call somebody. Nani nitaita sasa? I'll call somebody. Ile mambo mnaambiwa msifanye kwa darasa. Timothy kuja. Unajificha na hiyo kitu. Kuja. Enda na kuja na hiyo. Nataka uniambie masharti ya darasa yenu. Si unaendaga shule? Do you go to school? Si saa hii najua huendi lakini mnafungua. Do you go to school? Which class are you?
Grade 1.
Grade 1. Hapa hapa juu tukuone vizuri grade 1. Teacher wewe unaitwaje?
Teacher Berita.
Haya, Teacher Berita anawaambiaga nini kwa class? Mfanye nini na msifanye nini? Musi?
Tusichapane na tushare.
Ah, vizuri vizuri vizuri. Sasa fika vizuri. Musi?
Tusichapane, tushare vitu tuko nazo.
Msichapane? Eh?
Tupeane vitu tuko nazo.
Mshare? Very good one. Huo ni Timothy. Mtu mwingine haraka haraka. Mtu mwingine haraka haraka. You know there's some people who are chapped up kama Totina and I want to skip her. This girl with the pink mask. Come my dear. Kibia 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 kibia. Run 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 run. Run. Haya, good. Do you go to school? Which class are you?
Class 3.
Class 3. Teacher alisema msifanye nini ama mfanye nini?
Tusi make noise
Msi make noise.
na tupendane.
Na tupendane. Very good. Mwingine wa shule ingine? Kamau kuja. Kuja Kamau. Kuja Kamau, Kamau is my friend. Kuja Kamau. Unajua nataka kutoa uoga kwa watu wengine hapa. Nataka kuondoa uoga, sema uoga. Lakini kama hakuangi na uoga, hata kwa pia mwenye anakuanga na uoga ni nani? Nitakuonyesha. Kama unaenda shule. Hata teacher alisema mfanye nini ama msifanye nini?
Tusipigane.
Msipigane mateke. Tunajua boys na mateke, eh? Mumake noise? Mumake. Msimake noise? Haya. Mrarue kitabu. Mfanye nini?
Tusome.
Ah, good, msome kwa bidii mkuja namba 1. Aha, ya mwisho.
Msisumbuane.
Msisumbuane. Haya, kuja hapa Clarence. Hata sikuwa niko na mgeni mwingine nilisahau. Kuja. Ni wewe naita, hata nilisahau tuko na mgeni. Niliona tu mmoja, na wewe hukusema uko mgeni. Si wewe ni wachachile wengine yetu. Haya, abu unaitwaje wengine hawakujui?
Majina ni Clarence William Soluch.
Sikia pastor, sikia pastor, hebu sema tena.
Majina ni Clarence William Oluoch.
Majina. Unasikia hata jina Clarence William. Si ndio? Imagine. Unaendaga shule. Teacher akasema mfanye nini? Ama msifanye nini?
Alisema tusisumbuane,
Hakuna kusubuana. Si hata wewe uliacha.
tusipigane.
Hakuna kupigana kwa Sunday school. Hiyo yote. Give them a clap. Very good. Hawa wengine nitawauliza saa zingine. So hiyo masharti yote mnapewa shule, it also applies here. It also applies where? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mmebadilika. Hebu give yourself a hug. Give yourself a hug, a big half hug. Hamjanisumbua Sunday, hamukunisumbua, na Sunday nyingine hamukunisumbua. Kwa hivyo mmebadilika. Mmefanya nini? Mmebadilika. Na hiyo ndio tunataka kuona mabadiliko ndani ya kila mtoto. Now because of time, I want us to go to today's topic. And today's topic, I had already talked about it on Sunday. Which was that topic? I talked about it. Nani nakumbuka hiyo topic tuliongea, tulisema tutaongea kuhusu my twin there. The fruits tulisoma.
The fruit of the Spirit.
Okay, tulisoma the fruits of the, na leo tukasema tunasoma kuhusu nini?
Spirit.
Give her a clap, amejaribu. Leo tulisema tunasoma kuhusu nini? Haya, kuna mwingine nakumbuka pale.
The Good Samaritan.
The Good Samaritan, give her a big clap. Amongst all of you, she has remembered the Good Samaritan. And those who are writing, our topic today is, who is my neighbor? Andika hivyo kama unajua kuandika English. Who is my neighbor? That's the topic for today. Now before tusome, nataka kuambiwa na mtu neighbor ni mgani? Who is your neighbor? Favor ameweka mkono juu. Na nataka kuongea na wale watu hawachukuagi mkono juu. I want to know those people who never raise their hands. Kuna mwingine hapa? Oh, this one. After nani Favor, huyu atatuambia neighbor ni nani. Okay, anzia na huyu. Because Favor has already participated somewhere else.
Neighbor ni mwenye mko karibu naye ama mwenye ako kwa shida unamsaidia.
Haya, neighbor ni mwenye mmekaribiana na yeye ama mwenye ako kwa shida unasaidiana. Haya, mwingine? Favor nataka kusema, acha Favor aseme.
A neighbor is like your friend, or maybe you work, your houses are close to each other and you know each other.
So you are neighbors. Very good. All those are correct. Kuna mwingine? Haya, nani mwingine anajua neighbor ni nani? Toti anasema anajua. Aha. Nani mwingine anajua neighbor? Ni kujaribu tunajaribu. Kuna mwingine? Haya, Toti anasema anajua. Haya, Toti, neighbor ni nani?
A neighbor is a friend who is also a person who loves you.
Haya, huo ni neighbor. Wa mwisho pale tusikie rafu ya Bible inasema nini?
A neighbor is a person who lives near you.
Somebody who lives near you, kama mwenye uliacha nyumbani hapo neighbor. Ha, na hapa tumeketi. Virginia, who is your neighbor right now? Nani amekaa karibu na wewe?
Sharon.
Sharon na nani? Ama hata hujulikani jina. Unaitwa nani? Unaitwa? Hakujui because that's why she's not talking about your name.
Leni.
Ehe, hata huyu ni neighbor yako. Very good. Hiyo ni vile tunajua neighbor ni nani, si ndio? Juu kuna wakati unaambiwa enda kwa neighbor mwambie akupee kiberiti, enda kwa neighbor. So unaenda kwa the nearest house. So you want to see who is a neighbor according to the Bible. So those who have a Bible, and everybody should have a Bible, open Luke chapter 10, verse 28. No, not verse 29. Who has the good news? Good News Bible? Haya, patia Vikli pale microphone, atusomee. Ako nyuma yako. Haya, Good News Bible. And you read loudly for everybody to hear. From verse 29, Luke 10, from verse 29. Read.
But the teacher of the law wanted to justify himself. So he asked Jesus, going down from Jerusalem to Jericho, when robbers attacked him, stripped him, and beat him up, leaving him half dead. It is so happened that a priest was going down the road, But when he saw the man, he walked on by. On the other side, in the same way, a Levite also came along, went over and looked at the man, and then walked on by. On the other side, but a Samaritan who was traveling that way came upon the man, and when he saw him, his heart was filled with pity. He went over to him, poured oil and wine on his wounds.
Very good. Very good. So that's the neighbor we are talking about. This is the teacher of the law. This was an expert in the law. Unajua law ni nani? Ni kama ma lawyers. Unajua lawyer? Kazi ya lawyer ni nini? Anajua mambo ya all the laws. Na katiba yote anaijua. Tunaelewana? This person who was asking Jesus this question ni mtu alikuwa amesoma sana. Sema alikuwa amesoma. He was a teacher of the law. Mwalimu wa malawyers. So he's somebody who is learned. But he wanted to ask Jesus some questions. Aone kama Jesus hata yeye anajua maneno. But who is the Son of Man? He has answers to everything. Si ni ukweli? Na kila mtu ananiangalia na hakuna kuswing the legs. Mtu ananiangalia, no swinging of the legs. When you are swinging the legs, you are not listening to me. Na mtu ananiangalia ili asikie. Si ni ukweli? Si ndio Abigail? Abigail mdogo? Mtu ananisikiliza. So what I'm saying is this. This person who was very learned alienda kuuliza Jesus, and who is my neighbor? Imagine, anaenda kuuliza Jesus ili Jesus achanganyikiwe. Do you think Jesus can changanyikiwa? Do you think so? Yesu anachanganyikiwa kweli? Hawezi changanyikiwa. And who is my neighbor? Then Jesus akamwambia, hakumwambia directly who my neighbor is, who his neighbor is. Alimpeleka through a story. And there was one day a man who was traveling from where? Tumesomewa. From kwa nguvu. Jerusalem akielekea wapi? Jericho. Kama vile unatokanga Rongai ukienda Kware ama ukienda Kiserian. Alikuwa anaenda tu shughuli zake. Alafu ikafanyika aje? Akakutana na nani? Kila mtu aseme akakutana na nani? Robbers ni akina nani? Wezi hao, wanyang'anyi hao. Ehe, akakutana na hao watu wabaya. Walimfanya nini? Wakamchapa, wakamwacha vitu zake zote, na wakamwacha nini? Bila nini? Bila nini? Imagine the shame. Umetumwa, my friend na mom, utoke hapa KCB uende mpaka Chap Chap, uende viazi huko. On the way ukutane na majangili, wakutandike, wakutoe nguo, ukae bila. Vile unaendaga bathroom ukiwa ukae hivyo, and you are left almost dead. Sema dead. So wakati huo unahitaji nini? Sema msaada. Unahitaji msaada. Wameenda na nguo zako na viatu, na sasa pengine ulikuwa umeenda mapema, kumeanza kukucha, watu wameanza kukuja wakikuona, na huna nini? Sema nguo, sema huna nguo, huna nini? That's the worst a person can do to you. Wamekuchapa, that is wamekuumiza na wamekuacha bila nguo. Just look at yourself when you're in the bathroom. Uachwe hivyo. Unajua unacheka because you look funny without clothes. But when you are in your clothes, you look so beautiful. Aliachwa bila nguo. Sema shame. He was exposed to shame kwa barabara. Na si kwa barabara, ndani ya kichaka hapo kando ya barabara. Kila mtu akikuja anamcheka akipita. So huo mtu alihitaji nini? Tumesema alihitaji msaada wa mtu mzuri. Now, if you are coming to church, ungekuta mtu kama huyo ungefanya nini? Haya Sharon, ungefanya nini? Ukutana na katoto kasichana kamechapwa na hakana nguo, ungefanya? Hebu tusikie kwa microphone, ungefanya nini?
I cannot laugh at her.
Aha, hagemcheka. Amesema hagemcheka. Give her a clap. Hagemcheka. Angefanya nini? Patia msichana. Ungefanya nini? Give this girl. Ungefanya nini?
Ningempeleka home.
Au ukafanya nini nyumbani?
Alafu nimsaidie na manguo zangu zingine.
Zingine, give her a clap. And And this man was beaten na hangeamka, hangeongea, aliumizwa na hana nguo. So what happened? Who was the first person who came along that road? Nani alipita wa kwanza wakati tumesomewa? Wa kwanza kabisa alikuwa nani? Can I have somebody else apart from Favor? Favor has given us so many. Can you give Favor a clap? He's always ready with an answer. Can I give others some chance here? Si mmesoma Biblia? Nani alipita wa kwanza? Nani alipita wa kwanza? Abigail Mkubwa. Oh yeah, patia this boy.
The priest.
The priest. Priest ni nani? Mtu wa Mungu. Mtu wa nani? So can I have somebody who is injured? Who is going to be injured here? In quotes. Haya, kuja.
In quotes, injured. Injured in quotes.
Weka vitu zako hapo. You are injured but you are not injured in real life, isn't it? And hapo ulale pale because you are injured already. Umegongwa proper. Oh, amegongwa. Enyewe anamcheka amegongwa. Where is that priest? Wewe ndio ulikuwa priest hapa. Sio ndio umepita wa kwanza? Haya, kuja hapa upite. Unaanza kule ulikuwa okay, enda na huko. Songa tu na huko. Songa na huko kabisa. Songa kabisa. Sema mtu wa Mungu. Fake. Sema fake. Kuna watumishi wa Mungu very, fake na wengine wa ukweli kabisa. So huyu anakuja ni wa ukweli, lakini kwa hii mchezo ni haya. Kuja my friend. Wapi Biblia yako? Na wewe unafaa kuwa na Biblia. Si wewe ni priest. Si wewe ni priest. Si umeenda mahali kuhubiri. Ulikuwa kesha. Haya, pita. Ulikuwa kesha. Umemwangalia vizuri, upita vizuri. My friend, can you pita vizuri? Go back. Mwingine ni mlevi. Hebu angalie kama is injured. Hataki mzigo. Hataki nini? Mzigo wa kubebana na mtu mwenye ako injured. Hataki mzigo. Sema hataki mzigo. Naye ametoka kesha. Na mtu ameumizwa. Huyo alikuwa priest. Priest, simama hapo, umeshapita. Pita, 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 enda kule. Si umepita? Haya. Who was the second person? The Levite, the Levite, the Levite. Nani anataka kuwa Levite? Papa, unataka kuwa Levite? Enda pale. Unajua Levite walikuwa ile nyumba ya Mungu, walikuwa wamechaguliwa. This is the clan that had been chosen by God. Enda kule mwisho. Walikuwa wamechaguliwa na Mungu kutoa hata hiyo nini, whatever, the sacrifices. So hata yeye anaendaga kanisa. Anaendaga wapi? Haya, hata tuone the Levite. Levite kuja. Haya, Levite akuje. Ameona, unajua hata alikuwa kesha. Alikuwa kesha. Imagine. Imagine amwangalie kama amekufa. Levite. Haya, Levite pita sasa. Levite pita. Wewe usiamuke, wewe umekufa wewe. Lala, rudi huko. Haya, Levite hutamsaidia, pita. Hatamsaidia huyo. Hata yeye atamwangalia apite. Ataangalia nini? Na nimesema Levite ni from the clan of Levi. Levi was the son of Jacob. Na hawa walikuwa wamechaguliwa na Mungu kufanya kazi katika madhabahu. Are we together? They were been chosen to be like God's people. Kutoa, what do you call the sacrifice, whatever. Watu wawili wamepita. The priest amepita. The Levite wenye wameteuliwa na Mungu wamepita. So kama hao wamepita na wanaendaga Sunday school, basi ni nani atamsaidia? Can I get a good Samaritan? Good Samaritan. Hakuna msichana hata mmoja. Oh, okay. Good Samaritan yako wapi? Sister ni Good Samaritan. Utamsaidia? Utaweza kumbeba? Haya, Good Samaritan enda pale. Amekataa. Nani mkuu, nani ako na nguvu ya kubeba? Enda. Nitafanya ya girls kama girls wanaogopa kubeba boys. You are the good Samaritan. My friend, this boy is strong, okay? This is the good Samaritan. Not necessarily ati anaendaga kanisa, sio lazima alikuwa anaenda kanisa. Lakini roho yake alikuwa na utu. Alikuwa na nini? Alikuwa na utu. Akaanza kukuja. Twende, my friend. Naka kana kaa nje ya ukweli. Na alikuwa na donkey. Where is the donkey by the way? Alikuwa na donkey. Wewe rudi nyuma. Yeah, the donkey. Where is the donkey? Haya, Seth. Haya, donkey. Ushike donkey yako vizuri hapa nyuma. Uishike ikufuate. Ikufuate vizuri.
Vizuri. Haya, Steve wako hapo pia. Madonki zilikuwa mingi. Haya. Ah, ni hivyo. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo ni donkey ukweli. Kichwa inasimama ya donkey, hivyo. Twende sasa. Haya, ameshika donkey. Tunaenda sasa tuone. We see. Kwani ulikuwa unatarajia ako hapa? Kwanza stuka wewe my friend, kwani ulikuwa unajua ako hapa? Ulikuwa unajua ako hapa? Ukuja unasimamisha donkeys kwanza, donkey yako. Hukujua, so don't come direct ati ulikuwa unajua wapi? Aha, twende. The others are you looking? Nitauliza mtu swali. Cheka sana Abigail. Yeye kama kaka amekufa haka. Beba yeye kabisa. He, na uko na nguvu. And yet this person is injured. Oh, this one is very injured. Haya, bebeka my friend. Haya, wewe inama, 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 inama. Panda juu ya punda, panda juu ya punda. My guy. Twende pale. Haya, twende. Amebeba punda. Punda amebeba mtu. Amebeba nini? Aha. Amempeleka wapi? Pelekea wale pale. That is the hotel you are taking him. Ah, beba yeye. Anasikia vizuri. Ha, beba yeye, peleka mpaka hapo. Alimpeleka wapi? Mlisikia alimpeleka wapi? In an inn. Give them a clap. Lakini hatujamaliza, rudi pale wewe. We are not done yet. Akampeleka in an inn. Sema an inn. Inn si hotel ya kibanda. Hiyo ni hotel ya bei ya juu. Bei ya? It is a 5-star hotel. Akampeleka kwa hoteli ya bei ya juu. Akampeleka huko. Akapea the innkeeper. Ako hapa. Wako hapa wawili. Kuja. Peleka, leta mtu wako hapa. Amka Sharon, atakaliza hapo. Atamwambia nini? Atalipa some amount, alafu amwambie nini? I'll come back. Peleka punda mpaka huku. Mwambie, take care of this injured man. Ayana. Akalia hapo. Atalipa hiyo ingine itakuwa ile gharama yote atalipa. Atafanya nini? Atalipa. Atalipa. So after some days, the donkey and the man came back. Akakuta ako sawa na akalipa. Na mwenye kupona akapona na akaenda za. Haya, lipa. Mwambie ni pesa ngapi zote? Pesa ngapi zote? Watu mwambie ni pesa ngapi? Sema 50,000. Haya, lipa hiyo 50,000. Umelipa? Amelipa?
Umelipa?
Amelipa M-Pesa, amerusha, angalia M-Pesa, amelipa.
Umelipa pesa.
Haya. Then the man, angalia mtu wako, mwambie now go home, you are well my friend.
Go home.
Your friend, yeah, hutashinda ukikula vitu za mkahawa hapo. Haya, and the donkeys are very good. Give them that group a good clap. Wape makofi mzuri. Makofi mzuri my friend. Now tell me. Mwenye hajasema kitu sasa, wacha ni nani nione nani. Haya, Hope, wacha Hope atuambie. Hope. Katikati hao watu watatu kulikuwa na priest, Levite na Good Samaritan. Nani alikuwa neighbor? A good neighbor.
The Good Samaritan.
The Good Samaritan. Give her a clap. The good So nataka kusema hivi watoto, haijalishi kama unakuja kanisa kila siku.
Samaritan.
Ni ukuje kanisa na ubadilike. Na ufanye nini? Kama hutabadilika, utakuwa kama huyo priest mwenye hawezi saidia. Utakuwa kama huyo Levite mwenye alikuwa ni ukoo ulikuwa umechaguliwa na Mungu lakini haukusaidia. Kulikuja mtu mwingine mwenye hatujui habari yake sana, lakini tunamuita Good Samaritan juu alifanya mambo mazuri. Tunaelewana? Tunaelewana? So kukuja Sunday school hakujatosha. Sema hakujatosha. Kukuja kanisa hakujafanya nini? Roho yako lazima ifanye nini? Sema ibadilike. Lazima roho yako ibadilike na matendo zako, ni zako, hiyo ni gari gani? Matendo yako yafanye nini? Yabadilike. Ukae kama mtoto wa Mungu. So who is a neighbor? A neighbor is that person who is ready to help, regardless of where you live. Naweza kuwa Neighbor yako, my friend, neighbor yako kwa nyumba hapo, tuko ma neighbors. Lakini nikikuona na kufungulia mbwa kule. Am I a good neighbor then? Naweza kuwa neighbor wako na hata siwezi kukupea hata maji ya kukunywa. Am I a good neighbor? So a neighbor is that person who is ready to help. Can you say ready to help? Whether in church, whether at school, whether at home, you are ready to help. You are ready to do what? And you are not a backbiter. Huyo priest nilisema alikuwa ametoka wapi? Na si haijaandikwa hivyo kwa Biblia, ni kusema sema pengine. Because huyu ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ametoka ama anaenda kuhudumu mahali. Lakini wakati alikuta huyo kijana mwenye alikuwa amechapwa, alisahau yeye anafaa kuwa a good neighbor, a good. Akakuja akamwangalia, akasema hii si ni jangili. Ilipigwa ikifanya nini? Ai, huyu, siwezi msaidia. Help regardless of who you are helping. Usitake kujua nasaidia huyu ni wa wapi? Huyu ni wa kwetu kweli? Huyu ni wa Kisii? Hapana, huyu si wa Kisii, siwezi saidia mtu yenye si wa Kisii. Huyu ni wa wapi? Central? Hapana. Huyu ni wa wapi? Nyanza? Hapana. Regardless of what tribe, saidia. Fanya nini? Ehe. Na hiyo ndio inasumbua our leaders in Kenya. Kuangalia huyu anakaa kabila gani hii? Mani Masai? Mimi siwezi saidia Masai. No, it is to help regardless of who you are. Usitake kujua story mingi za huyo mtu, saidia. Fanya nini? Na hiyo ni tunda gani ya Roho Mtakatifu? Which fruit is that? The fruit of love. Someone has said it. Who has said it? Give that girl a clap. A fruit of love. A fruit of kupenda mtu unconditionally. Unasaidia mtu unconditionally. Zote hatujabarikiwa the same. Hatujabarikiwa nini? Kuna wengine wako na mingi, kuna wengine wako na uchache. And ukisaidia, usigoje ulipwe. Don't expect to be paid back. Saidia ukijua I am doing what is godly, and then you go away. Na nikasema hivi, one day maybe I must visit your home. Maybe hata bila kujua. Ama nikutane na wewe. Ama ukuja ile shule nafundisha. I want to see these fruits in you. I want to see this good Samaritan in you. Tunaelewana? Tunaelewana. So you must, kama wewe ni mfuasi wa Mungu, lazima matendo yako yakae kama Mungu, yakae kama nani? Ni wapi kwa Biblia ulisikia Mungu alitukana mtu? Lakini kuna mahali alichapana. Ni wapi alichapana? Kwa kanisa. By the way, hata nitafutiwa kiboko. Alichapana wapi? Ndani ya hekalu. Mbona alichapana?
Walikuwa wanafanya kanisa inakaa pale ya kununua.
Yes, like a market. Nani ameshaenda soko Mjinga? How many have ever gone to soko Mjinga? Pale soko, nani ameshaenda? Mmesha, hata kama hujaienda unajua vile inakaa. Ndani kunakaa aje? Kama sasa kumenyesha, ndani kunakaa aje? Sema matope matope. Matope. So those people had made the temple of God, kanisa ikawe soko. Kuna mwenye nauza nyanya, kuku, mbuzi, mahindi, na watu walikuwa na shout. Wanashout, can I someone tell me how do they shout in the market? Kumi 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 kumi, eh? Aha, abu sema tena.
3 10 3 10 3 10.
Aha, 3 10. Mwingine nisikie, watu wanaendanga. Haya, mwingine hapo.
Mar mar mare mar mare mare.
Mare mare mare. Kumbe mnaendanga kwa soko, eh? Mare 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 3 10 3 10. Now imagine hiyo manoisi zote zimeelekezwa ndani ya kanisa. Na hiyo mahali ya kanisa ni mahali ya kumwabudu nani? Hata kama ni wewe ungechukua kiboko. Alichukua kiboko na unajua ni mkali, aliwatandika wakaenda bio. They all left like arrows. Kwa hivyo ukiwekelewa mmoja because kimejaa Roho Mtakatifu, unakisikia mpaka kwa roho, unatoka bio. So we cannot allow people to dirtify the church of God na matendo mabaya mabaya. Unafanya kanisa iwe soko mjiga. Inakosa usafi, inakosa adabu. Mambo zingine tutakataa. Tutafanya nini? Tutakataa.
Tumeonyeshwa vizuri kutenda mema na the good Samaritan. Na kama umeonyeshwa matendo mema, fuata hayo, kubadilika. Kama vile nimewaambia tangu those two Sundays zenye zimeisha, nimeona mmebadilika sana. You are worshiping God, you are praising, you are dancing, you are shouting, but you are not making noise. Si ni kweli? Na hakuna kubadilika, hakuna kurudi huko kwa kufanya nini? Watu wamebadilika, and I told you to give yourself a hug. Now this time give yourself a clap as we finish. A big one. Kulingana vile unajipenda. Kama hujipendi, jipe kadogo. Jipe kikubwa hivyo juu unajipenda. Mmekuwa watoto wazuri, mmebadilika na mmekaa kama Mungu mwenyewe. Sasa pia muwe kama good good Samaritan. As I finish, can I be reminded about the 9 fruits of the Holy Spirit? Number 1, love, joy, peace, patience, kindness, self-control, gentleness. Kuna ingine imebaki? Gani? Generosity, peace, all those zinafaa kuwa 9. So I am very grateful because venye tunasoma mnakumbuka. Can you remind me something else? How should you love your God? With all your heart, soul, mind, and strength. Give yourself another big clap because you have remembered. Very good. Tell me about the 4 amazing creatures we talked about. Yes. A rock badger, an ant, a lizard, and locusts. Give yourself another clap. Imagine you are remembering everything we have been talking about. That is the spirit. Can you say that is the spirit of God working in you? Not me, you. Working in me then, working in me. Yes, and God will continue doing the same over and over again. Are we together? So may we start up because we want to end. Simameni. Kila mtu asimame. Hapa hakuna shosho. Kuna shosho hapa? Hata shosho wanasimamanga. Yes. I want to have somebody who's going to pray for us as we finish. And atatuombea. And before that, I want to remind you that Teacher Sharon, do you know who's Teacher Sharon? Ni nani Teacher Sharon? Mnamwona? Sunday ndiye atatupe neno ya Mungu. Na nikasema hata nyinyi mko ma preachers, you are what? Can you say you are preachers? You are worshippers. Yes, all that you are. So after Teacher Sharon, kutakuwa na mwingine hapa atajitayarisha. Nani atajitayarisha? Nijue ni nani nitaita that day. Oh, sister uta preach. Utafanya nini? Utafanya kitu yeyote utaniambia. Uta preach. Ha, Sharon, mko na Moses, then I conclude. And then the other Sunday I want some more because we want to grow. Unasikia twins, twins. Mkumbuka mnakuja kuimba on Sunday. Sawa sawa. You look for a song. You look for a Yes, you come and praise. And others. Kila mtu akuje na ile kitu Mungu ataweka ndani yake. Now who is praying for us? Nani anatuombea? Hakuna mtu anajua kuomba hapa jamani. Who is going to pray for us? Kuna Totia alikuwa ametu. Najua nataka wengine wachipuke. Others, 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 others. I want others. Ni Abigail, Abigail akwambia amemezwa na kiti. Amemezwa na kiti. Who is going to pray for us? Okay, give this man here. This is a preacher. A true priest. Haha.
Let's bow our head for a word of prayer. Our dear Father, we come before you this wonderful morning. Oh Lord, we thank you that you have guided us. We have learned the word of God, O Lord. Be with us as we are going to home, nothing to harm us on the road. O Lord, and if nothing harm us, and if anything harm us to the road, may we find a good Samaritan, Lord. May we be with us, those who have learned something, O Lord, may them use it good, O Lord. And our dear Heavenly Father, be with those who are in the hospital. May you guide them so that they may be good, O Lord. In Jesus' name I pray, trusting and believing.
Amen. Say amen. That's a good priest. No, that one, hata the maneno yenye ametoa ni ya kiunabii, you know. It's a priest thing. Funga hiyo kitu. So we thank you so much. So we are going to tell them bye-bye. Those who are watching us from the other side, tell them bye-bye. Tell them bye-bye. With a smile. Unajua kuna wengine wanasema pia mtu bye-bye akose kurudi. Tell them bye-bye.
Yes, bye bye. So we are going to go to rush to the toilet so that we don't disturb.